Ukikuwa na mtu, jifunze kuongea naye vizuri. Ukiomba na mtu kanisa moya, jifunze kuongea naye vizuri na kuishi naye vizuri. Ukizaliwa na mtu jamaa moya, jifunze kutembea naye vizuri na kuongea naye vizuri. Popote utaendaka, kila relation utakutananaka naye, bien aimé, tumia kwanza hatua ya kwanza kujua kuishi na relation yenye Mungu alikutanisha naye. Bwana Yesu asaidie. Sababu kila mahali popote pale unaweza kuwa utakutana kwa mwenzako mwanadamu. Haleluya, haleluya. Na wote ambao wanaweza chogea karibu yako usiwadharau, ishi nao vizuri. Kuna wale tunaweza wadharau, kumbe kesho ndio watakuwa msaada kwetu. Kuna wale unaweza shusha heshima yao, kumbe kesho watasaidia familia yako. Kuna mtu unaweza ona hafai, kumbe kesho atakuwa msaada kwa mtoto wako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa shetani anapotaka kuangamiza maisha ya mtu na kumtesa mwanadamu, anaangaliaka kwanza batu benye balikuwa muhimu, benye balikuwa karibu na wewe, anajifunza kwanza na batosha pembeni yako. Haleluya. Juu elewa hii jambo, haujawahi ona uko na mtu uwezekana kila kupata yake kazi hakusahau wake mbele aite pengine wala alikuita kwanza wewe wa kwanza, nilipata kazi huku lakini kuya tutumike pamoja. Sasa shetani sana ona iko connaissance ya huyu mtu yenye nampatiaka kazi iko namsaidia apate chakula, apate mavazi, iko namsaidia afanye benye anaweza fanya naye. Sasa akiendelea mwa hii connaissance atafika mbali. Shetani anajikaza, analeta upepo moa ya kubatenganisha wewe na ule mtu. Haleluya. Mulikuwa bien mais muda kidogo munakorogana. So naangalia penye mlikorogania habina maana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo mapenzi ya shetani ile. Sa mchana wa leo jikaze sana katika maombi, utaomba wambie Bwana, connaissance zangu zote, relation zangu zote unichungie yazo. Haleluya, haleluya. Na mjamaa kuko batu benye unaonaka banasikilizana, kaka na dada bakukuwa na problème, mkuu na mdogo abana problème, lakini unakuwa shitukia tu bumaneno tu bwa bure bure bunatuma banatengana na banakorogana. Shetani ameingia. Nataka niambie mtu mmoja hivi, kama ulikuwa na connaissance yako ya maana, lakini shetani akaifunga, mapepo zikaikalia, mchana wa leo Mungu aliyeniita kusaidie ile connaissance ifunguliwe tena, na kama ilikuwa imeibiwa akurudishia hayo katika jina la Yesu. Haleluya. Pia hii jambo mwakili vizuri, juu uende Ulaya haikwaseme juu uko na pesa. Juu uende Ulaya inabidi kuwa na relation itakupeleka nini? Juu uende Ulaya inabidi kuwa na connaissance itakupeleka Ulaya. Unaweza kuwa na 1 million de dollars sai yenye inaweza kupatia biashara ninafanya maisha yako inaendelea, lakini ile million de dollars sa utapenda itia mu biashara, hautatoka hapo sini aseme uende Chine na hauna mwenye atakubeba Chine. Ukienda Chine utakutana na bafrapere banazikula na zinaisha, lakini kama ulikuwa na connaissance inaendaka Chine, itakuongoza na kuambia Chine tunafanyaka hivi, tunaendaka hivi, tunafanyaka hivi, na unaona saa unaingia mwa ile kitu unaanza ona mkono wa Mungu. Ndio maana Mungu akujiongezee connaissance.
Ya maana. Mungu akutokeze connaissance ya maana, bien aimé. Haiko wenjo tabakia tu na maconnaissance za chini chini. Hauna connaissance yenye sai ukipata problème ya $100 yenye inaweza intervenir, hauna. Haleluya. Na yenye ulikuwaka nayo shetani akaikwense, leo atairudisha kwa jina la Yesu. Hauna connaissance yenye sai ukiingia mu prison unaweza ita ewa hivi mimi nafungiwa, lakini pia nisaidie. Hauna. Kwanza naye nyumba kumi hauna, utapata itakutosha mu prison? Surtout mwa M23 hivi utapata mata kutosha mwao? Haujulikani kwanza na nyumba kumi wa quartier yenyu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Shetani akifunga maisha ya mtu na mafanikio ya mtu, anazuiaka asipate connaissance, asipate relation ya maana, na kama ulikuwa nayo anajifunzaka aimalizi, anajifunzaka gisi atakukuense basi kuonake tena. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana litukuzwe. Bien aimé, ule mtu mwenye uko naona karibu yako haujue kesho yake. Haleluya! Unaweza muona kwa hali ya unyonge leo, lakini kufumba na kufumbula, kesho anaweza kuwa msaada kwako. Elekea jirani, umwambie usinidharau, kesho yangu ni fumbo kwa Mungu. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nafasi ambapo tunasoma ni maneno ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Sote tunajua tatizo yenye Ayubu alikuwa nayo, na kwa hii wakati tumo ndani, sijua kama kuko mwanadamu mwenye anaweza pitia tatizo ya Ayubu aresiste. Nani mweko katikati yetu hapa mwenye anaweza pitia mateso ya Ayubu leo aresiste? Ayubu, Biblia inasema alikuwa mtu mkamilifu mbele za Mungu, alikuwa anaogopa Mungu sana. Ina maana mwa hii wakati ya Ayubu, mukartie yako ama mwinchi yako, Mungu hakuona batu bawili bakamilifu sawa yeye. Basi nafika wakati moja shetani iko anazunguruka zunguruka, Mungu anamuona, anamuuliza, je, unatoka wapi shetani? Zinatoka duniani kuzunguruka zunguruka. Mungu akamuuliza, uliona mtumishi wangu Ayubu? Biblia inasema shetani akaitika ndiyo. Mungu akaongeza, katika dunia hapana mtu mkamilifu kama yeye. Haleluya!